Kwa hiyo hiki ndio ulichokitaka, si ndio? Kwa hiyo umetengeneza mazingira kwamba mimi nifedheheke sasa, si ndio? Kwamba unazidi kutengeneza mazingira kwamba mimi kakaangu anione mbaya, si ndio? Kwa nini ufanye hivi? Haukuona familia zote za kufanya mpaka ufanye kwenye familia yetu sisi? Kwa nini sisi tuna upendo unafanya sisi tuishi bila upendo? Mwanamke kahaba kishenzi, sijawahi kuona mwanamke kahaba kama wewe. Nisikilize. Kwenye hili mimi siwezi kuamua kitu chochote kile. Kwa sababu huyu mwenyewe ameahidi kuwa mimi kama atanikuta katika ushahidi kama huu lazima aniue. Sasa kama na mimi nitakuwa hapa, maana yake akiamka akinikuta mimi ninakufa. Kwa hiyo sipo tayari kufa kwa kipumbavu pumbavu kama hivi. Mungu, naomba unisamehe leo mimi ninamwacha kakaangu, si mumeo. Kwa hiyo wewe utajua utafanya nini. Huu mji ni mdogo sana. Kwa hiyo chochote kitachotokea kama msiba kama nini, nitapata kujua. Na alafu tulisema kwamba utafanya maangamizi ili mradi umuue. Haya, ngoja umuue na tumzike, alafu tuone kama mimi ndio kwa sababu ya kukubalia wewe.
Kada! Kada!
Ujio wangu sijaja kwa bahati mbaya. Mimi nishakwambia tangia awali kwamba Kada sio mwanangu, ila wewe ulijitahidi kulazimisha, lakini mimi nikajua kabisa Kada umenibambikia, sio wa kwangu. Na kwa kukuzidishia kwamba Kada sio wa kwangu, ni haya yanayotokea. Huu mchezo umeanza zamani, japo wewe mwenyewe unajifanya hujui, lakini mimi nimeshauona tangia awali. Kwa hiyo kuja kwangu sikuja kwa bahati mbaya. Naongea na wewe.
Na ndio maana niliachana na wewe, nikajali maisha yangu.
Mimi nashukuru kwa kujali maisha yako, lakini hili swala wewe unalijua mwanzo hadi mwisho. Unamuona huyo? Anaitwa nani?
Fenebale.
Fanibali, eh? Sasa huyu ndio mwanangu mimi ninayemjua, sio Kada. Sasa matatizo aliyokuwa nayo huyu mwanzo mwisho wewe unayajua, na wewe ndio unayesababisha.
Mimi sijui chochote.
Kama huyu ni mwanao na Kada si ndio mwanao, sasa utakuja kulipata jambo ukajisikia uchungu zaidi ya mara mbili ulivyomzaa Kada au ulivyomzaa huyu. Huyu sio mtoto mdogo, ana akili timamu. Sasa kama mlimfanya zezeta, huo uzezeta wake utafikia mwisho.
Fenibali aliletwa na wenzake akiwa na hali mbaya sana. Hata sijui nikwambie nini. Alivyokuwa amekuja hapa, alikuwa kwenye wakati mgumu, ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu, sasa hivi ameweza hata kukaa. Fenibali amepitia wakati mgumu alivyokuwa ameletwa hapa, lakini wenzake walivyomleta sasa hivi ana nguvu na anaweza kuniangalia. Sijui amekuwa nini, kila nikimuuliza mwanangu chochote alichokuwa anijibu chochote, ananyamaza tu kimya. Siwezi kumsemea maana yeye ni mtu mzima na anajua nini alichokosea au nini alichochukia. Mimi siwezi kumsemea, hata aongee mwenyewe nini amechukia.
Yaani mjomba, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Sijui wanawake wakoje. Sijui huwa wanahitaji nini kwenye maisha yao. Unaona mpaka umri nilofikia mimi hapa, sijawahi kujua wanawake wanahitaji nini. Uwe na pesa atakuletea maseke, uwe hauna pesa atakuletea maseke. Sasa yeye alichokuwa anataka nini zaidi huyo mwanamke?
Mimi yangu sielewi. Na mimi nikiangalia maisha yangu ndo haya haya tu. Kimekuja kiraka hiki, napiga kije nafanya hapo mwenyewe nimeenda kwa sababu ya kubeba mavyombo. Kuna jamaa yangu mmoja kanichanganisha mchongo nikabeba mavyombo nipate kaela kukizi mahitaji yangu. Nakutana na hilo balaa mjomba. Sasa mimi nifanyaje na huyu mwanamke? Na blaza mmoja kashaanza kunichukia.
Mimi bwana nimepishana nao. Ule Sanange na mwenzie wakiwa wamembeba, yuko hoi, hajitambui. Wanampeleka nyumbani kule.
Kwa kuwa na mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu, nikaona ngoja nimalizie kwanza mipango ili niweze kuelekea huko nikajue kuna nini. Lakini kusema za ukweli mjomba, kwa mimi ninavyokufahamu wewe, mjomba wewe una tamaa za kipumbavu na wala huwezi kufanya kwa ndugu yako. Mimi nawafahamu ninyi tangia mpo wadogo. Nawafahamu kitambo, tena hususan wewe, mimi nakufahamu kweli kweli. Huwezi ukafanya swala la namna hiyo, huwezi ukafanya ujinga wa namna hiyo, huwezi ukafanya upumbavu.
Mjomba hilo unasema wewe siwezi, lakini jamii au wakifikishiwa taarifa mimi watanichukuliaje? Mimi hapa mtaani nitaishije? Nitashindwa kutembea mjomba. Watu wataona mimi ni mtu mmoja mjinga hivi, yani kwamba sijaona wanawake wote mpaka nichukue mwanamke wa kakaangu.
Ya, ni kweli kwa picha inavyoelekea na mtazamo jinsi ulivyo, watu kweli wanaweza kuamini. Lakini mimi nataka nikuulize swali moja. Wewe unajua sasa hivi mimi nafikiria nini? Au nawaza nini?
Hapana.
Moyo ni kichaka. Nafsi ya mtu pia ni kichaka. Huwezi kujua anawaza nini, anafikiria nini.
Fenebali, unataka kuniambia umepungukiwa na akili? Au wewe umekuwa chizi?
Mimi nina akili baba.
Kama una akili zako timamu, hebu niambie sababu ya msingi iliyokuleta hapa ni nini?
Baba, mimi sikujua kama mama atakuwa ni fundi wa kukataa kesi kama hivi. Yaani kuishi naye kote nilikuishi naye, sikuwahi kufikiria kama mama anakataa kesi kwa kama hivi anavyokataa. Mimi nilishakuja hapa mara nyingi sana, namuelekeza mama, mama, shida yangu niko 1 2 3. Mke wangu ananisumbua kada moja, mazingira yake ni yote na hakuna sichokijua. Yaani nikianza kusimulia hapa maana yake itakuwa ni marudio. Mama, lipi usilolijua wewe? Mama anawatetea wale. Mimi nimekosewa, anawatetea wanaonikosea. Sasa kama yeye ninachomwambia mimi haniamini, kuna haja gani ya kumwambia vingine? Baba, Mwenyezi Mungu ndo kaamua muda huu tukae hapa. Lakini la sivyo labda ningekuwa nimeenda sehemu nyingine kabisa. Kwa sababu mimi leo nilikuwa namuua Kada. Bila kupepesa macho nilikuwa namuua. Kwa sababu nimeona anachonifanyia si kitu kizuri. Nadhani hata ungekuwa wewe ungefanya hivi hivi ambavyo mimi nitaka kufanya leo. Nimewakuta Kada na mke wangu wanatoka kwenye mlango wa nyumba moja ambayo mimi sina taarifa nayo. Niambie kiutu uzima baba, walikuwa wanafanya nini? Hata kama ni wewe, walikuwa wanafanya nini? Mimi nisifiche baba. Nilishaapa mwanzo kwamba mimi namuua Kada. Na hivi hivi na hapa na hapa. Popote nitakapokutana naye mimi sitakuwa na mjadala. Nitafanya kitu chochote ambacho najua hiki kitaenda kumuua.
Kwa hiyo mjomba, sio wa kwanza wewe kusemwa. Washasemwa mitume, wewe ni nani? Ni nani hasa? Wewe ni nani? Kwa hiyo sio kama mtu kukuzungumzia, sio kusema hivi. Wacha waseme. Wacha waseme mjomba wangu, wacha waseme, acha wazungumze, acha wanene, wacha waambizane mabaya yako. Lakini wewe ndo unajua ukweli wako. Kwa hiyo hata ukisimama eti utake ku prove wrong kwamba mimi sijafanya lele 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 lele, kuna ambao watakuamini, kuna ambao hawatakuamini. Kwa hiyo cha msingi wewe ili swala niachie. Na hili tatizo wala usiwaze, wewe niachie mimi. Mimi hapa nimekuambia, mimi mjomba wako niachie. Hilo swala tutaliweka. Alafu yule si mtu mzima. Kwa nini hajielewi yule? Kweli mapenzi ni kitovu cha uzembe. Wallahi wa billahi, ukishaingia kwenye makopa miguu yote hivi, usikii uambiwi. Jitu zima kama lile mjomba, sije hulile. Jitu zima linaenda na zimia zimia ovyo. Yaani lile lina utani na Israeli. Na Israeli sasa hivi kaamua kupita nyumba tu nyumba. Anatafuta mabwege kama wale wa shamba tu. Chogo kama lile anatafuta kulibeba kuondoka nalo. Wewe usio na tatizo, mimi nitamaliza hilo jambo bwana.
Mjomba bwana, mjomba mwingine unanichekeshaga sana. Yaani kama unanipa moyo hivi, lakini fresh. Fresh.
Wewe vumilia, ndo wanaume huo.
Haina.
Sasa unataka iweje tena?
Penebali mwanangu, wewe ndio kaka. Ni kweli umemkuta Kada na mke wako?
Sasa mama, mimi kuna haja gani ya kukudanganya wewe?
Wewe mwana Isaya, Mbwa kasoro mkia. Mwanamke wewe ambao hufai. Yaani wewe ni kusababisha watoto wangu kuwafarakanisha. Yaani mwanamke balaa wewe, mkosi. Yaani mwanamke ndio maana hata mavazi yako hayaashiri kwa mwanamke.
Mama, mbona sikuelewi?
Unielewi nini? Unielewi nini? Wewe ni mtu wa kufumaniwa na Kada. Yaani wewe unataka mimi niwe katika msimamo gani mimi? Unataka kuniua? Yaani mwanamke malaya, yaani malaya ulishindikana.
Fenebali, hivi kweli mume wangu uko sawa sawa au umelogwa? Mbona sikuelewi? Umenituma mwenyewe, nimerudi nyumbani haupo, nimejiongeza, nimekuja kwa mama ili nipumzike, nakutana na haya. Ko wewe ushazoea kunizingizia mimi, si ndio? Wewe unasema mimi umenifumania. Haya, umenifumania wapi? Mwambie mama, hamnaga mwanaume ambaye anamfumania mkewe na kusiwepo na ushahidi. Wewe una ushahidi gani? Mwelekeze mama kama una ushahidi, hata kama umenichoka. Sio kwa staili hiyo.
Sikiliza nikwambie. Mara ya kwanza nilikuamini. Sawa? Mara ya pili mimi nakuja kufokea mpaka na baba yake na Fenebali. Kama mimi sina akili, ninawabeba nyie na Kada. Yaani wewe mwana Isaya wewe. Yaani natamani nikufinyange finyange, natamani nikuzibue.
Mama. Mama. Mama.
Fenebali, hivi ndo unavyotaka. Yaani ndo unavyofurahi ukiona mama ananifokea mimi, si ndio? Wewe kila siku unazingizia, kila siku. Unajua nachoka, nachoka. Mimi binadamu na moyo, nachoka. Badala wewe ndo uwe mtu ambaye utaniweka sawa na mama, lakini wewe ndo wa kwanza kunigombanisha na mama. Hivi unaona ni sawa kweli? Sasa mimi nimechoka. Kama visa vimezidi, ninachohitaji funguo. Niende nikachukue vilago vyangu, niende kwetu. Na kwetu mimi. Hujanikuta barabarani, nina kwetu. Umenielewa Fenebali? Nimechoka vituko vyako.
Ugomvi wako na Fenebali, yaani hata siuelewi na siwezi hata kukuelezea ulivyo. Wewe unaongea hivi, Fenebali anaongea hivi. Sijui mimi nikae kwenye msimamo gani au nisimamie upande gani. Yaani sijielewi mimi mama nasimama wapi.
Mama. Huyu mimi ni mke wangu. Sheria za kuachana zipo. Huwa hamwezi kuachana kiholela kwa sababu sikuoa kiholela.
Kwa hiyo yale ulikuwa unaongea na babako hapa, ulikuwa unasingizia mimi.
Sio kwamba nilikuwa nakusingizia. Kutalakiana mama kuna sheria zake. Wewe usijali mamangu.
Fenebali, mimi naondoka. Sihitaji tena mjadala wowote. Kama unigei funguo, utanikuta nyumbani.
Chaya.
Nimechoka Chaya, Chaya, nimechoka.
Jamani, hao watoto mapenzi ya sasa hivi haya kama kibiriti ngoma.
Kama kao.
Kama kawa kabisa.
Naona unagwaya.
Amna. Kawaida tu yani.
Mwanangu sasa hivi umekuwa kama kipa wa Manchester, sio beki yule namba 5 anaitwa Maguire, anagwaya gwaya. Sema nini mwanangu? Oya, umenistiri mwanangu, nilikuwa na ubao alafu fresh. Mungu mwenyewe ka bless, yani mambo yameenda kama alivyopangwa vile vile, yani kama ilivyopangwa afu imeenda vile vile. Changamoto zilikuwa nyingi kidogo, lakini unajua mwanaume kutana changamoto yoyote wewe unachukulia fresh afu maisha mengine yanaendelea.
Ndo wanaume.
Ndio wanaume. Ndio wanaume, uongo.
Ndio. Unajua wanaume sisi tumeambiwa
Mwanaume ana roho ya jiwe, ana roho ya chuma. Unajua mwanaume kuna roho fulani anakuwa nayo hivi, likimkuta lolote fresh ndio wanaume.
tunakula kwa jasho.
Amini ndio kwa sasa mwanangu, mimi nilifanikiwa mpango. Mpango nilifanikiwa fresh mwanangu. Kwa hiyo kwa sababu wewe ndugu yangu sina budi kutengeneza mazingira fresh.
Ndio.
Utasendia maana mimi nilipata 15, kwa hiyo sio kesi mimi nikugia 5 alafu mimi nikibaki na jambo langu. Baridi mwanangu.
Kada, jitahidi umsaidie ndugu yako.
Oya. Hivi.
Ikitokea umenitenganisha ndugu yangu, sitakuacha salama. Haki ya Mungu, nitakuua kwa njia yoyote ile.
Jitahidi umsaidie ndugu yako.
Lazima nimuue, maana nisipomuua mimi ataniua yeye. Hakunaga mwanaume anayevumilia huu upumbavu. Fenebale! Fenebale!
Nini bwana?
Njoo mara moja.
Unasemaje?
Nakuomba mara moja, nina maongezi nawe. Fenebale, najua nimekukosea sana. Naomba radhi. Nimekukosea sana tena mno. Leo nimegundua kosa langu na pia nimejua upendo wako mkubwa. Ni mwanaume ambaye unajali, ni mwanaume ambaye unahisia na mimi, ni mwanaume ambaye unanipenda. Nashukuru kwa upendo wako. Naomba unisamehe, ni mengi nimekutendea. Nisamehe kipenzi, sitokuja kurudia tena. Fenebale, nielewe, nisamehe. Mimi ni binadamu, sijakamilika.
Hivi unajua kwa nini mimi nakuvumilia wewe? Hivi unajua kwa nini huwa unafanyaga vitu vingi na kaaga kimya? Unaelewa? Mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Sio mjinga kabisa. Na ndio maana nafanya mengi nakaa kimya kwa sababu napenda ndoa yangu. Najua ili tufike mpaka tuzeeke lazima tutapita mambo mengi sana. Na haya naamini kwamba ni mwanzo tu. Huenda yako mengi makubwa zaidi ya haya.
Nashukuru kipenzi kwa kuelewa hilo. Lakini jambo langu moja, naomba unisamehe. Mimi sina kwa kwenda. Wewe mwenyewe unajua kwetu tuna maisha magumu magumu mno. Naomba unisamehe. Kuna muda najiuliza, hii jeuri yote naitoa wapi? Hakati nyumbani kwetu hamna kitu, kula yenyewe shida. Kipenzi, naomba unisamehe. Pia mimi sijatembea na Kada, sijatembea naye kabisa. Naomba ulielewe na uliweke katika akili yako.
Una uhakika hujatembea na Kada?
Ndio, na uhakika tena 100% sijatembea na Kada. Naomba nisamehe kipenzi. Maji haya hapa unaweza ukanywa ili upunguze pressure.
Unajua, hebu kama unabadilika basi badilika kweli.
Mimi nabadilika mpenzi wangu. Nabadilika kabisa mume wangu.
Yaani haya maji ulionipa haya kiwe kama ndo kiapo chako.
Sawa.
Halafu kitu kingine,